Ni matumaini yangu mzima wa afya mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Msimamizi wa vifaa tiba kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Bwana Simon Ernest amesema kuna uhaba wa mafundi wa vifaa tiba hapa nchini kutokana na kuwepo kwa wingi wa hospitali pamoja na idadi kubwa ya wananchi wenye mahitaji ya kupata vipimo vya magonjwa mbalimbali kwa kutumia vifaa hivyo. Akizungumza leo katika mafunzo yenye lengo la kutoa uelewa kwa mafundi hao, Bwana Ernest amesema ni wajibu sasa wa vyuo na taasisi mbalimbali kuwa na mitaala ya kufundisha mafunzo hayo ili kuokoa fedha nyingi zinazotokana na kumpa mtaalamu atakayekuja hapa nchini kufundisha mafundi wa vifaa tiba.
Ujumbe ambao wameupata ni kwamba kwanza wawe makini, kwa sababu mafunzo haya hayatolewi mara kwa mara, lakini pia kwa sababu ya kushirikiana na wenzetu hawa wa vinywaji baridi wametuwezesha sisi kama wizara kupata muda huu wa kufanya mafunzo haya kwa wakati huu. Kwa hiyo ni vizuri wawe makini, wasikilize vizuri na wasiishie kupata mafunzo haya tu na kuondoka nayo na kupata vyeti ambavyo watavipata, lakini pia wakiondoka hapa waweze kuweza kuwatrain wengine kule katika mikoa yao, katika hospitali zao.
Bado tuna upungufu mkubwa wa mafundi wa vifaa tiba kutokana na kuwa tuna hospitali nyingi, tuna vituo vya afya vingi, lakini bado idadi ya mafundi wa vifaa tiba ni kidogo, haitoshelezi, na hii inatokana na kuwa hii taaluma ni kama mpya kwa nchi yetu.
Huyu biomedical engineer ni mtu ambaye anatoka Marekani na anafanya kazi na Medisha International na ana uzoefu wa hii kazi kwa miaka 18 na ameshafanya mafunzo ya hivi vifaa tiba.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Kituo cha East Africa Radio leo kimerusha vipindi vyake viwili vya Super Mix na kile cha Planet Bongo mubashara kutoka katika eneo la Manzese Bakhresa jijini Dar es Salaam, huku wakazi wa maeneo hayo na vitongoji vyake wakijitokeza kwa wingi kufurahia hatua hiyo na kuwaona watangazaji mbalimbali wa East Africa Radio. Akizungumza na Kurasa, mkuu wa vipindi vya East Africa Radio Bwana Nasa Kingu amesema hatua hiyo imelenga kuwasogezea karibu burudani wasikilizaji wake kutokana na kuwajali na kuwataka waendelee kusikiliza vipindi mbalimbali ambavyo vitawajulisha ni maeneo gani sasa yanafuatia kurusha vipindi hivyo moja kwa moja.
Kwa ajili ya Dar es Salaam tutakuwa katika sehemu mbalimbali ambazo tutakuwa tukienda moja kwa moja kukutana na watu ambao wamekuwa wakisikiza East Africa Radio kwa muda mrefu tu, na tuwashukuru sana kwa support ambao wamekuwa wakitupa. Kwa hiyo kwa leo tuko Manzese Bakhresa, kesho tutakuwa tena sehemu nyingine. Wasikilize East Africa Radio, tutawaambia tutakuwa eneo gani. Lakini kama unavyofahamu, tumetimiza miaka 17 na tunasema kwa niaba ya wana. Kwa hiyo tupo hapa kukutana na wale ambao mara zote wamekuwa wakitupa support East Africa Radio, lakini vile vile kupata nafasi ya kutangaza moja kwa moja. Kwa mfano hapa Manzese leo tupo na mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Manzese, amezungumza masuala mbalimbali ya eneo hili la Manzese. Tumezungumza na wananchi hapa Manzese moja kwa moja, eneo la sokoni vile vile.
Yani tunashukuru sana kutukumbuka sema Kabwela, kwa sababu tulikuwa tunasikiliza tu redioni, lakini leo kwanza tuna furaha sana mmeweza kuja huku kuchukua changamoto za mitaa yetu, kuchukua matatizo ya mtaa wetu na hatimaye kuyafikisha sehemu husika. Yani mimi naona kama nyinyi mnatujali, mnajali wananchi kwa ujumla. Mnaposema kuwa tutawafikia maeneo husika, kweli mnafika na kweli mnasikiliza, na mnapochukua changamoto za mtaa kweli mnazifanyia kazi au mnazifikisha eneo husika au sehemu husika. Kama ni serikalini, basi wao wanajua wafanye nini, sema tu wanakuwa wanapuuzia.
Tulikuwa tunaisikia tu, tunaiona kwenye TV, kwenye radio, lakini sasa tulikuwa hatujawahi kuiona live. Sasa leo hii tumeona live, wanayezungumza kwenye radio ni akina nani, leo wameonekana live. Kwa hiyo tulikuwa kila siku tunasikia tu kwenye radio wanazungumza hivi, kwa mara kuna hili radio yetu tunayo, lakini hatujawahi kuwaona live. Lakini leo tumeona.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wanaoishi pembezoni mwa barabara ya Morogoro jijini Dar es Salaam wamesema ni aibu kwa viongozi wa serikali hasa wale wa mitaa kushindwa kupeleka magari ya kuzoa taka na hivyo kusababisha taka hizo kukaa kwa muda mrefu na kusababisha kutoa harufu mbaya. Wakizungumza na Kurasa leo, wananchi hao wamesema taka hizo zimetokana na zoezi la usafi lililofanywa tangu Jumamosi ya mwisho wa mwezi wa 9, jambo ambalo linaaibisha serikali kutokana na unyeti wa barabara hiyo.
Mimi nashauri kuwa serikali swala kama ile lazima livalie njuga, sio wanaongea tu afu hawatekelezi. Ina maana wachukuliwe kama ni mwenyekiti wa mtaa huu, Ashughulike kama ni balozi wa nyumba kumi, yeye kazi yake ndio hii kapewa afanye. Sasa linakuwa takataka kama hizi ni aibu kwa nchi, na barabara kubwa hii kama Morogoro Road ni barabara kubwa.
Ndio zinatoa harufu. Kwa mfano mimi nakaa hapa hapa nyumba hii hapa, ina maana hata wanangu nikiwaweka hapa harufu mbaya, minzi inaweza ingia mpaka hapo ukumbini, inatuasili kama hivyo.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.